Wasifu wa Father Nicolaus Didas Ngowi. Kuzaliwa. Padre Nicolaus Ndigawio Ngowi alizaliwa tarehe 30 Oktoba mwaka 1970 katika kijiji cha Kionu Kilaracha, Marangu. Wazazi wake ni Didas Ngowi na Justina Kititire Kesi. Yeye akiwa mtoto wa tatu kati ya watoto 8. Alibatizwa katika parokia ya Marangu tarehe 30 Novemba 1970. Alipokea komunyo ya kwanza tarehe 6 Aprili 1980 katika parokia ya Marangu na kupata sakramenti ya kipaimara tarehe 15 Januari 1983 katika parokia ya Uomboni Marangu, Jimbo Katoliki la Moshi. Elimu ya awali. Father Nicholas Ndigawio Ngowi alisoma shule ya msingi darasa la kwanza hadi la saba katika shule ya msingi ya Makomu Marangu kati ya mwaka 1980 na 1986. Elimu ya sekondari aliipata katika seminari ya Mtakatifu Yakobo Mtume Kilema kati ya mwaka 1987 na 1990. Aliendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Kilimanjaro Boys kati ya mwaka 1991 na 1993. Malezi ya kishirika. Father Nicolaus Ndigawio Ngowi alijiunga na malezi ya shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu kwa mwaka wa kwanza wa malezi tarehe 29 Oktoba 1994. Aliingia katika nyumba ya malezi ya mtumishi wa Mungu Yohane Melini mwaka huo hadi tarehe 15 Agosti mwaka 1995. Alisoma falsafa katika seminari kuu ya Mungu Mwokozi Kola Morogoro kati ya mwaka 1995 hadi 1998. Father Nicholas alifanya mwaka wa pili wa malezi katika nyumba ya malezi ya Mtakatifu Francisco Xaveri Itigi Singida kati ya mwaka 1998 hadi 1999. Father Nicholas alirudi Morogoro na kuendelea na masomo ya teolojia katika Salvatorian Institute of Philosophy and Theology kati ya mwaka 1999 hadi 2002. Alifanya mwaka wa mazoezi ya kichungaji katika nyumba ya shirika huko Tegeta, Jimbo Kuu la Dar es Salaam mwaka 1902, mwaka 2002 hadi 2003. Daraja takatifu. Father Nicolaus Ngowi alipokea huduma ya usomaji tarehe 24 Aprili mwaka 2000 na huduma ya utumishi wa altare tarehe 18 Machi 1995 katika kanisa la Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Father Nicholas Ndigawio Ngowi alipokelewa shirikani rasmi na kwa daima tarehe 18 mwezi Oktoba 2003 na kupewa daraja la ushemasi tarehe 28 Novemba 2003 katika kanisa la Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Alipata daraja takatifu la upadre tarehe 16 mwezi Mei 2004 katika parokia ya Mwili na Damu Kola, Morogoro. Utume. Baada ya upadrisho, Father Nicolaus alihudumu katika kituo alichofanyia mazoezi ya kichungaji katika nyumba ya shirika Tegeta akifanya kazi kama procurator wa shirika. Mwaka 2004 hadi 2006 alihudumu kama paroko msaidizi katika parokia ya Itigi. Mwaka 2007 hadi 2009 alihamishiwa katika jimbo la Mahenge katika parokia ya Mkula. Mwaka 2009 alihamishiwa makao makuu ya shirika Kisasa Dodoma. Mwaka 2018 hadi 2012 samani. Mwaka 2011 hadi 2012 alifanya utume huko katika jimbo la Kondoa. Mwaka 2013 hadi 2017 alipangwa katika parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko, jimbo kuu la Dar es Salaam. Mwaka 2018 alihamishiwa parokia ya Kunduchi hadi 2021 alipohamishiwa tena katika parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Mkula, jimbo Katoliki la Ifakara kama paroko. Umauti. Pamoja na kwamba Father Ngowi alikuwa na changamoto za kawaida za afya kwa muda mrefu wa maisha yake, alikuwa na afya njema ambayo ilikuwa ikimruhusu kufanya kazi za kitume, kiuchungaji na maendeleo ya jamii kwa bidii na ari kubwa. Umauti wake kama tunavyojua umesababishwa na ajali ya gari wakati akisafiri kutoka Morogoro kuelekea nyumbani Marangu Moshi. Majira ya saa 7 mchana tarehe 9 mwezi wa 9, wakati alipofika maeneo ya Mwanga aligongana na basi lililokuwa likipita gari lingine pasipo tahadhari. Shukrani. Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na wito wa Father Nicholas Ndegawiyo Ngowi. Mungu alimjalia karama nyingi njema alizozishiriki na watu wengi ambao waliishi na kufanya kazi naye katika utume na shughuli nyingine za kijamii. Father Ngowi alikuwa mcheshi, mchangamfu na mchapakazi. Wanashirika kwa utani walikuwa wanamuita Jitu kwa kipaji chake cha kuhubiri neno la Mungu. Watu walizoea kumuita sauti ya radi. Father Nico alikuwa mtu mwenye upendo mkuu anayeguswa na shida za watu. Mara nyingi alijitoa kusaidia watu wenye shida mbalimbali, hasa waliosukumwa pembezoni mwa jamii. Tunawashukuru mababa askofu waliotufariji kwa namna ya pekee, Mwashamu Salutaris Libena na maaskofu wengine. Tunawashukuru watu wote waliofika kwenye eneo la ajali na kujaribu kutoa msaada hata kumfikisha mpendwa wetu na majeruhi wengine kwenye kituo cha afya cha Kisangiro huko Mwanga. Kwa namna ya pekee mapadri wanaofanya kazi utume huko Mwanga, Father Juvenal Kimario, Father Anthony Shika, Father Samuel Liwena na Father Darius Shimborski. Yawezekana wapo mapadre wengine wengi waliosaidia na watu wengi wenye mapenzi mema, lakini kwa ujumla tunawashukuru wote. Pia tunawashukuru wahudumu wa kituo cha afya cha Kisangiro. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunamshukuru mama wa Padre Ngowi, kaka, dada, ndugu na jamaa za Father Ngowi. Poleni kwa pigo hili la ghafla. Wote tulimpenda Father Ngowi, lakini Mungu amemuita katika makao yake ya milele mbinguni. Tunawashukuru wanaparokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Mkula, Jimbo Katoliki la Ifakara, ambao kwa miaka kadhaa sasa Wamekuwa wakiishi na kushirikiana na Padre Nicholaus Ngowi pamoja na wasaidizi wake. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Baba Askofu Salutaris Libena ambaye alimteua Father Nicholaus Ngowi kuwa msaidizi wake katika uchungaji katika ngazi ya udekano. Pamoja na baba yetu Mtakatifu Gaspari del Bufalo tunasema sisi ni wasafiri, tunaishi katika nyumba ya muda ya wageni, tupo safarini na dunia hii siyo nyumbani kwetu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.